Kapok arudho. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma Samsung. Ter gochona LUODOLLAR mane ma BlackBerry. Maro gochona LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma Samsung. Ter gochona LUODOLLAR mane ma BlackBerry. Maro gochona LUODOLLAR mane ma iPhone. Funny how they love me now, thuolo donjeko. It's funny how they love me now, ajuogo madho sum. It's funny how they love me now, manyuro mako ich. It's funny how they love me now, to nyaka nyiche banko tuch. LUODOLLAR. Anyuola pako. LUODOLLAR. To nyiri mielo. LUODOLLAR. To ndiegi gweyo. LUODOLLAR. To nyaka pudhe bende mielo. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma Samsung. Ter gochona LUODOLLAR mane ma BlackBerry. Maro gochona LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma Samsung. Ter gochona LUODOLLAR mane ma BlackBerry. Maro gochona LUODOLLAR mane ma iPhone. Opuk jakinda, selfie selfie. Bush koila nyang'. To kuom jogo eko mane thuolo nang'o lewgi to yie ochamo itgi, I'm very sorry. Manya kwaro Piero Pindua. Alafu imosona tis pesa nyar Colombia. Ichak imosona nyagero light skin. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma Samsung. Ter gochona LUODOLLAR mane ma BlackBerry. Maro gochona LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma iPhone. An gi simba adek LUODOLLAR mane ma Samsung. Ter gochona LUODOLLAR mane ma BlackBerry. Maro gochona LUODOLLAR mane ma iPhone. Kanyo achaka tue.
When I look at you, I see the ever very air I breathe. I see the sun, girl, how you shine on me. Niko mzima kwa sababu ya wewe tu. And when you talk to me, I hear the angels, I can hear them sing. I hear the sound of our eternity. I am blessed to be your man, this much is true. Ooh. And all that I am, I will happily give to you, baby, if you take me, oh girl. See, forever something I just can't do. No, not without you.
I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa mama papa yo. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa baba na mama yangu. Aga, oh baby, hadithi hadithi utamkolea. Oh baby, lona jinsi hamkongea. Oh baby, yalo ndani ya mtima nikueleze how I feel. Venye kupenda maradhi ya moyo ntampenda nani? So mfupa mwenzi ukibogoyo utantesa hani? Vile mate wanakumezea, kuto wanakumendea, mi presha kizunguzungu. Ah. When you smile, when you smile, when you smile, when you smile, baby. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Yeah. Atwende kwa mama papa yo. Oh, I want to marry you. I want to marry you.
Ma VICMASS LUODOLLAR. Odhis Makanes wachoga ni janeko.
Samoro ibe janeko. Kata mana ywak punda be pesa. To kata mana ywak pasta be pesa. GKV mia beat. Yeah.
Sure we made it.
Ah. Babi chiew nade to piny wacho ang'o? Dhero chamo puotha wachinje karang'o? Pesa nyicho miyi imadho gi maleche, ichako ikwalo gweno to nyichi ya e jela. Omera ang'o matimi? Wateri ka jonawi. Omera ang'o matimi? Wateri ka jondagla. Apuro tadoyo ni mondo ayud pesa. Ikwelo tichodo ni mondo iyud pesa. Ikwelo tichodo, ibiro dok e jela. Omera ang'o matimi? To tindi dhero nade? To dak irwak lewni? To pesa itero kanye yawa meru ywak dala? To pesa itero kanye yawa meru ywak dala? To pesa itero kanye yawa meru ywak dala? Yawa meru ywak dala. Gimomiya deyo tai en ang'o? Pesa. To gimomiya gwetho gita en ang'o? Pesa. To gimomiya muocho ngoma en ang'o? Pesa.
Karibu tena mtazamaji ndani ya nyumba. Kama leo, kama tulivyoagiza awali, tunaye Bank. Oh.
Luo dola. Haya basi, karibu brother jo.
Shukran. Shukran.
Hapa ndio E360 yani.
Shukran.
Karibu.
Ah, nimeona iko poa.
Karibu jo, huku ndio nyumbani yani.
Ya, ya, hii ndio ile show umekuwa ukisikiza kule mtaani, kila mtu aongelea kuhusu.
Ni muhimu. Ni kubwa, ni kubwa.
Ya.
Nimeingia nika feel home.
Mtandaoni ukaicheki cheki.
Nikadhani niko ng'ambo.
Bado tuko Kenya, tuko hapa hapa Kenya.
Ah, imefanya poa.
Mazee, karibu jo bro jo mazee.
Imefanya poa. Shukran. Shukran.
Mazee, thanks for coming.
Aha.
I'm humbled.
Ah, karibu. Haya basi, tungependa uambie kule mafans wengi
Sema
Mm.
wamekuwa wakiuliza huu VICMASS LUODOLLAR ni nani?
Mhm.
Alafu tena ukajiita Luo Dollar.
Mhm.
Ah,
mara pesa kwa pesa.
tungependa kujua huu VICMASS LUODOLLAR ndo nani? Mbona ukujiita Luo,
Mm.
Luo dola.
mbona ukajiita Luo Dollar?
Luo na pesa yani.
Kila kitu pesa. Mbona ukajiita kila kitu pesa?
Yeah, mazee. Yeah, mazee.
Au kwa wenye wana watch nyumbani, shukran. Hizo ndo macho zangu za check. Naitwa Victor Ochieng Ondeye.
Aha.
Ah, hao ndo
Victor Ochieng.
Oh, nice one.
hizo ni majina za check.
Aha.
Jakababa.
Alafu Kisumu pacho, Kisumu is watching, man.
Jakababa.
Aha.
Mazee.
Na alafu naitwa VICMASS LUODOLLAR.
Aha.
Vicmass imetoka kwa majina mbili.
Victor.
Vic kumaanisha Victor, alafu Mass kumaanisha multitude, umati wa watu.
Mhm. Mhm.
So maisha yangu ilikuwa ngumu nikianza mtaani, nimekuwa street urchin, chokora mtaani Kisumu Gandhi Street.
Aha.
So kuna vitu kadhaa zili happen yenye ilifanya madhe atume watu nichomolewe pale juu. Tulianza kufanya vitu mbaya mbaya kama kuibia watu, mpaka marafiki zangu walikuwa wanapigwa risasi, wengine wakashikwa wakapelekwa jela.
Kupiga gari mtaani.
Mhm.
So kutoka kwa hiyo umati wa watu ilikuwa ni kama victory, ilikuwa kama ushindi fulani.
Mhm.
So ikawa VICMASS, victory over mass.
Mhm.
Alafu Luodollar ilikuwa jina ya babangu.
Mhm.
RIP, alikufa kama nilikuwa 5 years old.
Ah.
Na babake alikuwa anampenda sana, like babu wangu alikuwa anampenda sana sana sana.
Ah.
So bila alikuwa nilikuwa mdogo ili hiyo jina isipotee, aliendelea kuniita Luodollar.
Mhm.
So vile nilianza nikaimba, nikaanza ile kuimba, nikasema mbona nisitumie kama stage name?
Oh. Mhm. Mhm.
That's VICMASS LUODOLLAR for you.
Ah.
Nyakwaro gilo kapesa. Aka Nyakwaro Biero Kibera.
Jakababa yawa. Za kazi hawa.
Basi mtazamaji kule nyumbani, at least sasa umejua VICMASS Dollar yamaanisha nini.
Yes. Yeah.
Alafu nina swali nyingine kwako. Ukiwa kule kwenye mtaani, niliona kuna wakati ulikuwa ukiuzia watu biscuits, zile switi. Nikuulize, ukifanya hiyo kazi ulikuwa na matumaini kwamba kunayo siku moja utajipata umedunga suti ndo wewe?
Umepiga mpaka digaga yani.
Yaani kuna siku moja ukiuza hizo biscuits, nini ulikuwa una wish sana?
Maisha yangu yote nikifanya muziki juu nakumbuka nilikuwa nataka tu maisha poa, na nikikumbuka hata mimi nilikuwa najilipia school fees primary before Mwai Kibaki akuwe president.
Mhm.
So shukran Mwai Kibaki, kama kuna mtu anatazama, alifanya nimalize shule bila kulipa school fees.
Mhm. Mhm.
So nilishindwa ku join high school, sikuwa na hela. So kwanza hapo nianza tu kuhustle nisaidie mom na siblings juu mimi ndio first born home.
Mhm. Mhm.
So ilibidi tu nifanye kila kitu, na immediately after primary ilikuwa 205, nikaanza tu kuhustle na kuandika nyimbo zangu. Nyimbo yangu ya kwanza ni record 206.
Mhm.
Yeah, so from 206 mpaka leo niko na over 40 songs recorded and released.
Mhm.
Yenye bango watu wanajua tu Bango Tuch, na Bango Tuch ni Ni nyimbo number 48 kwa nyimbo zote nimeoniwa mitaani.
Hi.
Number 48. So hizo zote zilikuwa nimerecord nika release, lakini
Yenyewe umetoka mbali mzee.
Mm.
sikuwa nimetuma. So nilikuwa nafanya hizi kazi zote, sikuwa nataka niibie mtu ndio niende studios.
Mhm.
Nilikuwa nataka ni jasho yangu. So apart from kuuza sweet na biscuit, nilikuwa nimefanya mjengo, nimetoa omena.
Mm. Mhm.
Kuna place Kisumu inaitwa Dunga Beach. Nilikuwa naenda naleta omena mbichi, alafu naleta mtaani nakausha, alafu jioni napeleka sokoni. So nilikuwa nafanya hivyo, nimekuwa houseboy, nimedunga mjengo, nimeuza manguo, nimeuza njugu karanga Migori County, watu wangu wa Kimaiga kama mna watch.
Mhm. Mhm.
Nax nimeuza mtumba za manguo LD, yani town zote, town zote.
Hai.
Yeah.
Na kule nyumbani pia mtazamaji, kama wewe unadunga the same hustle na yeye vile jinsi alivyokuwa, usi
Usi give up, man.
Usikiva kama jamaa aliuza
give up.
Usi give up.
njugu, sasa ameenda mjengo.
Angalia kama uko online, angalia Facebook yangu VICMASS LUODOLLAR ama Instagram, utaona hizo mapicha, watu waamini. Yeah.
Alafu Vicmass, ni nani yule ambaye alikuintroduce katika muziki?
Hii game sasa industry.
Alafu nani yule ambaye ulipokuwa unaandika zile nyimbo, najua haukuwa na ile specific studio ambayo ungeenda. Ni nani ambaye yule alikudirect kwenye studio?
Mtaani tu nikianza mbali, kuna siku ya kwanza kupanda sio sikuwa nimerekodi nyimbo hata moja, lakini kuna roadshow ilikuwa inafanya Kisumu na Rufftone ndiye alikuwa, Rufftone msanii ndiye alikuwa guest artist.
Mhm.
So hiyo siku nikaambiwa wasanii wakuje wakatembee. So nilipanda stage nikafanya zangu, watu wakafurahi. So kuanzia hapo nikaanza kuhustle, nikaanza kuuliza wasanii naweza pata studio wapi. So nilibahatika kupata nafasi kufanya na jamaa fulani alikuwa anaitwa Thomas Milongo, alikuwa anafanya Chukua Records Kisumu.
Mhm.
So hapo nilifanya ngoma ya kwanza inaitwa Jihadhari na Ukimwi, nikafanya Msanii na nikafanya Burning Chain.
Mhm.
So Burning Chain watu walianza kujua Vicmass ni nani. So kutoka hapo niliendelea tu kufanya kazi zangu juu ngoma zenyewe hazikuwa zinalipa.
Mhm.
Juu hata ukisha rekodi ukipeleka DJ ama radio wanakuambia quality ni mbaya.
Wanakuambia ni poor quality ya Hiyo ni challenge moja inapata
Wengine hawakuchezei.
So siku give up, siku give up.
Mhm.
So niliendelea tu kufanya kazi, nikatoa mixtape yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Slum Boy.
Mhm.
So nilikuwa na nikisikia kuna show pale nakimbia tu naomba DJ, naomba ni curtain raise.
Mhm.
Naomba nikisikia inachezwa pale, hata wakikataa kunipata naomba nicheze tu watu wasikize tu. So nilikuwa nafanya tu hivyo.
Mhm.
So kuna tu siku moja Octopizzo alikuwa amekuja Kisumu.
Mhm.
Nilikuwa ninauza hizi vitu zangu, nikamuuzia afya, nikamwambia mimi ni msanii na huwa nakusikia. Hapo amekuwa Octopizzo the brand, bado alikuwa tu mtaani,
Mhm.
Yeah, sasa kwa Kibera finest.
lakini bado alikuwa na rap, anafanya zile battle zao wapi British Council.
Mhm. Mhm.
So nikamwambia mimi ni msanii na niko na ngoma kadhaa, ningependa unisaidie, ningependa kufanya collab na wewe. Akaniambia iko wapi nyimbo zako? Hiyo siku alikuwa anakuja Nairobi, akanipatia email yake, nikamtumia.
Mhm.
Kitu aliniambia, buda, uko mbali sana, fanya kazi.
Lakini uki give up.
Siku give up. So nilikuwa aliniambia wewe ukitoa ngoma nitumie, nitumie. Nilimtumia ngoma over 30 songs Octopizzo from 2009 to 2014.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilikuwa namuona ananipatia ananiongelesha na usi give up, endelea tu kutoa ngoma, lakini hizi zenye unanitumia bado quality ni poor, wewe endelea, usi give up.
Poa, yeah.
So hiyo alafu kitu ilifanya niendelee kumfuata, nilikuwa naona ameanza kuitwa kwenye TV kidogo
Mhm.
My interviews.
kidogo, naona kwa interviews kidogo kidogo namuona ngoma zake zinachezwa kwa stations kubwa kubwa Kenya, kidogo kidogo nasikia kwa ng'ambo.
Mhm.
So mimi niliendelea kumfuatilia, nikasema sitaachilia.
Mpaka akaenda BBC.
So niliendelea kutoa nyimbo mpaka nikatoa song inaitwa My Story, nikatoa ingine inaitwa Pesa 2014, alafu nikatoa 2015 nikatoa BANK OTUCH Original.
Yeah. Mhm. Mhm.
So vile aliona Pesa na My Story na hizo over 30 songs nilimtumia, lakini vile nilitoa BANK OTUCH sikuwa nimemtumia juu watu walishaanza kunijua kidogo kidogo. So niliendelea kuwasa, nika print ma t-shirts za BANK OTUCH, nikaanza kuuza mtaani juu bado hakuna mtu alikuwa anaijua, lakini mtaani bado watu walikuwa wanajua BANK OTUCH ni nini, lakini haikuwa inacheza kwenye radio, kwenye TV,
Mhm. Mhm.
So ilikuwa tu chini ya maji yani.
chini ya maji, lakini watu walikuwa wanajua ni nini, lakini haikuwa ingia mainstream.
Bado Yeah. Yeah, man.
So siku moja nikaamka nikaona Octopizzo, my favorite Luo rap king is this
Mhm.
Mtu wa Kibera finest.
guy. Is this guy. Akashoot, akajipiga picha, akajipiga video ana dance BANK OTUCH.
Mhm.
Sasa ukaanza kusema yule jamaa wangu sasa.
Nikaona amepost kwa official fan page yake
Yeah.
Mhm.
Instagram na Twitter, nikasema damn, machozi ilinitoka yani.
Ulilia?
Sikuamini, ilikuwa moyo like Octopizzo of all the people, juu Octopizzo si jina tu mtu wangu, unaona.
Ai ai ai. Nako ndani yeah.
Mm.
Si jina tu. So nilifurahi. So nikaendelea kusukuma. Hiyo ilikuwa less than 3 weeks after BANK OTUCH kutoka. So.
So niliendelea kusukuma, nikaendelea kusukuma kwa mtandao, Twitter, Instagram,
Kwa mitandao kila mahali.
Mhm.
nini. Siku moja ikafika, hiyo ni 4 months later, nikapigia, nikamtafuta, line yake yenye nilikuwa nayo haikuwa inaingia.
Mhm. Mhm.
Nikampigia manager wake, nikamgoogle tu manager wake, nikampata manager wake anaitwa Vic Rosho, nikatafuta namba zake nikampigia. Bahati mbaya Octopizzo alikuwa tour zake German, Berlin.
Mhm.
So chenye manager wake aliniambia, "Uko tayari?" "Eh, niko tayari." Kama anaweza kubali tuka. Kwanza before nipige manager wake, nilienda social media nikamuuliza kama if I was to do Back to Remix mungependa msanii mgani? So nilipewa Octopizzo, Navio, Joh Makini, Rabbit, Khaligraph, na mwisho wa siku Octopizzo alikuwa na vote nyingi.
Mhm.
So one week later nikauliza same same question, Octopizzo bado alikuwa na